Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimeprove ama nimethibitisha ya kwamba Christina Shusho jambo hili ambalo alikemewa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile lilikuwa ni uhalisia wa kitu ambacho angelienda kukitendea kazi, kwa sababu mtu anapokuona katika jambo alafu na ukajaribu kutaka kumkemea ama kumweka hatiani ama kumchukulia hatua fulani, unakuwa unadhihirisha ya kwamba ili jambo, unakuwa unadhihirisha ya kwamba asiendelee kuzungumza na mwisho wa siku alifanye, na hata wengine ambao watakuwa nyuma yake ama watu wote ambao watasikia basi wakuogope. Christina Shusho, kwa kitu ambacho umemshtaki Mbarikiwa Mwakipesile kwa ajili ya hiki ambacho alikuwa akiweka sawa, ni udhihirisho ya kwamba nia ya kwenda kufanya umalaya ama kutumika katika upande huu ni jambo ambalo ulikuwa unaenda kulifanya kabisa, na hata kama si kana kwamba unaenda kulifanya, na huenda umeshawahi kulifanya kabisa, umeshaanza kulifanya, kwa sababu umoyo na hiyo roho kutuma kwamba mchukulia hatua za kutaka kumfunga mtu anayekuweka sawa. Kwa sababu mimi naamini ya kwamba ukiwa ni mtu wa haki kabisa, ukiwa ni mtu ambaye uko nuru, hata kama utashutumiwa na jambo ambalo ni ovu, pengine kusingiziwa, pengine sio nzuri, lakini kwa sababu ya kwamba wewe ni nuru na kwa watu wote hauna ovu aina yoyote ule, lazima hautaweza kuchukua maamuzi yoyote yale. Utasema hata kama mtu, yani watu wa Mungu walikuwa tayari hata kuzungumzwa na mtu aina yoyote yule, na ndio maana mara kadhaa baba zetu wa imani, hata Yesu mwenyewe, wengi waliongelewa katika maneno mabaya sana, lakini huoni mahali ambapo mtu alienda akamchukulia tu kwamba ampeleke polisi upaoni. Kila yeyote alipojaribu kumzungumza mtu yule, kwa sababu alikuwa ni mtu wa nuru, aliacha tu ile jambo kwamba acha liende tuone ya kwamba itafikia wapi. Sasa kwa maamuzi na tuliochukua inaziisha kwamba hili jambo unalo, unalifanya, unalo, unalo kabisa, unalo, unalo mbegu ya umalaya, mbegu ya umalaya na huu ushetani uliomo ndani yako unao kabisa, unao kabisa, kwa sababu huo moyo uliokutuma kumfunge ni nini? Nitaumia mimi kitu gani ikiwa sikifanya? Umeumia kwa sababu kitu huo unakifanya, unacho ndani yako, na ndio maana kimekuumiza. Na kama unaenda mbinguni kule, kwa unaenda mbinguni kwa Yesu mbarikiwa, ndio kiona, ndio picha ya Mungu duniani, utaenda mbinguni kwa nani huko? Sasa ni udhihirisho ya kumtisha kwamba asikukemee mtu mwingine, usizungumzwe na mtu mwingine kwa ovu unaofanya. Wewe nikusomea kitabu cha Mathayo hapa. Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Yesu akamwita Petro, Shetani, toka mbele yangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali huyawazi ya wanadamu. Sasa niambie kwamba Petro ni wapi ambapo anaenda kushtaki ya kwamba baada ya kuitwa shetani, wewe umeitwa malaya, kwamba kuachana na mume wako kwa kitu ambacho hakina reason ama kina sababu ya umuhimu, ni kwenda kwa sababu kuzini ama kuitwa malaya ni ile ambayo utadhini na mwanaume zaidi ya mmoja, kinyume na masharti ambayo pengine hujamkuta umefumania na wanaume wengine ama hajakukataza kati ya kumtumikia Mungu, na wewe ukachukua maamuzi hayo. Lakini hawa shetani, Petro aliitwa shetani na Yesu. Wewe mtu amekuita malaya. Je, kati ya shetani na malaya lipi jina ambalo ni baya? Kimsingi ya kwamba jina baya ni la shetani. Lakini Petro hakwenda kushtaki popote pale. Lakini wewe umeonywa kwa vitu ambavyo viko wazi, umejaribu na kuchukua maamuzi ya kumshtaki Mbarikiwa. Ni dhahiri ya kwamba hili jambo liko ndani yako, limo ndani yako nalifanya. Kilichokufanya, kilichokusukuma umie ni dhahiri ya kwamba limo ndani yako jambo hili. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyekukemewa akakasirika akachukua muda kwenda kumshtaki. Nimekusomea Petro hapa. Huoni Petro anaenda kumshtaki Yesu kwamba kuniita shetani na ni jina ambalo ni baya? Huoni kabisa hapa, huoni. Lakini wewe umemchukulia hatua Mbarikiwa. Sasa niseme ya kwamba kwa vyovyote vile kesi hii ikiwa hautaweza kuifuta na kuhakikishia ya kwamba utakuwa umejichafulia milele jina lako, ikiwa hautaweza kuiondoa na kutubu, utakuwa umejichafulia sifa yako, lakini pia kwenye mioyo ya watu ambao kumeweka ya kwamba pengine nyumba zao zinakubariki, Utakuwa umeondoa kabisa, na hata kama utakuwa kusapoti, ila jua ya kwamba katika ufalme wa mbinguni unakokwenda hakuna Mungu atakayemtumikia atakayekupokea, hayupo. Huwezi ukasirika, huwezi ukashtaki mtu amekuweka sawa, mtumishi wa Mungu kabisa, haiwezekani. Nikusomea kitabu cha Samueli 12 mstari wa 7, tanzia hapo hadi 15. Inasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, nalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kulifanya na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nao umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga na wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, na kwa sababu umenidharau hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mkewe wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondolea uovu, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zao mbele ya jua hili. Maana wewe umelifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanya Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafsi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika atakufa. Huu ni Daudi, ni habari ya Daudi wakati anamtuma Uria kwenda vitani, lakini kumbe amelenga kwamba azini na mke wake, amchukue mke wake. Sasa akazini naye, lakini Daudi Nathan akaja akamwambia, kwa sababu alikuwa ni nabii wa kweli, akaja akamwambia huo mfano alivyomwambia Daudi, akasema kwamba mimi kama huyo mtu ningelimuua, lakini Nathan akamwambia kwamba ndo wewe. Sasa Daudi anaambiwa uovu aliofanya, akasema, akakiri kwamba Nathan, nimemfanya Bwana uovu, akakiri. Ujue ya kwamba Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa na wanajeshi pale, alikuwa na walinzi, alikuwa na silaha zote, kiwango cha kwamba alikuwa na uwezo wa kuchukua silaha akampiga Nathan, lakini akasema kwamba Nathan, nimefanya uovu kweli. Yeye mwenyewe akajutia tena kosa lake, akajutia kosa lake alilofanya, akajutia. Na baada ya hapo mtoto aliyezaliwa kwake hakusurvive duniani. Lakini wewe unachukua maamuzi ya kumshtaki Mbarikiwa. Kilichomo ndani yako ni umalaya kweli. Kilichomo ndani yako na ni umalaya. Huwezi kumshtaki mtu, huwezi kumchukulia mtu hatua mbaya anayekutoa kwenye hatari. Wewe kama ni mtu uliye na Mungu ndani yako, kama una roho ya Mungu kabisa, huwezi. Ishara hii ni ishara ya kwamba ili jambo limo juu ya maisha yako, limo ndani yako, na ndio kwa makusudi yako. Kama ni hivyo, si useme tutangaze mtandaoni, utangaze tu kwenye vyombo vya habari, kwenye media kwamba mimi jamani, kuanzia leo sitaki kusali, nimeacha kabisa mambo ya Mungu, simuelewi, ukafanye uovu kuliko kwa unayafanya haya maisha unayaishi, alafu unamzalisha Mungu asipo mtu kukemea. Kwa hiyo nikuonye na niseme ya kwamba kama utaweza kuondoa hii kesi, nikuhakikishie mbinguni unakotaka uende, hakuko mbingu unakotaka kupokea Christina Shusho. Haiko mbingu itakayokupokea Christina Shusho hata siku moja. Nakuhakikishia utanikumbuka, utamkumbuka Mbarikiwa. Naamini ya kwamba hata kama mtumishi huyu baba yangu Mbarikiwa atapitia wakati huu, lakini jua tu ya kwamba bado maisha yake atakuwa mtu mwenye heri sana. Lakini Christina Shusho umejipambanua kwa wewe ni wakala wa shetani katika maisha yako. Umejipambanua, umejalishia, hautaweza kuja kuaminika hata siku moja. Yangu ni hayo.